Leo tunawakumbusha mambo kadhaa waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara pamoja na wakuu wa vitengo. Tuko katika serikali yetu hii, serikali tukufu, serikali ya awamu ya tano kipindi cha pili, inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu pendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Sote tunajua serikali inataka nini, Mheshimiwa Rais anataka nini, waheshimiwa viongozi wengine wanaomsaidia wanataka nini. Sasa akiwa kama mkuu wa kitengo lazima atambue anapaswa kufanya nini, mkuu wa idara anapaswa kufanya nini, lakini na mheshimiwa diwani lazima aendane na kasi hii ya serikali ya awamu ya tano, ikiwa pamoja na kuendelea kutatua changamoto za wananchi wanyonge.
BMG PamojaDaima.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewataka madiwani wa halmashauri ya jiji la Mwanza kufanya kazi kwa ushirikiano huku wakizingatia sheria na kanuni mbalimbali katika kuwatumikia wananchi. Mongella ametoa rai hiyo kupitia hotuba yake ya ufunguzi wa semina elekezi kwa madiwani hao iliyosomwa na mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi.
Mtafahamishwa wajibu na haki kwa uwajibikaji wenu kwa wananchi na halmashauri na jinsi mnavyotakiwa kuwa viongozi bora kwa kufuata misingi bora na maadili ya uongozi.
Baada ya semina hiyo, DC Nyimbi pamoja na madiwani wa halmashauri ya jiji la Mwanza wakaeleza umuhimu wake.
Na mafunzo haya yatawapa fursa wao ya kuweza kujua namna gani ya kuweza kufanya kazi na mihimili mingine, serikali kuu, vyombo vya dola pamoja na mihimili mingineyo ambayo tunayo kwa namna moja au nyingine, huwa tunafanya nao kazi kwa kushirikiana kwa umoja kuleta maendeleo kwa wananchi.
Tunatambua kuna madiwani ambao ni wapya na kuna madiwani ambao wameingia katika kipindi kingine tena. Lengo kubwa, madiwani hawa wakawe na uwezo wa kujua kanuni na namna ambavyo wanaweza kaenda kutekeleza majukumu ya serikali pasipo kuingilia au pasipo kukinzana, yani conflict of interest, na majukumu mengine ambayo si ya kwao.
Yote hiyo inatuelekeza sisi kuna kutujengea uwezo mkubwa wa kwenda kuhudumia wananchi, kwa sababu haya mambo yote yako ndani ya kata zetu au yako ndani ya jamii. Kwa hiyo ni semina nzuri kabisa.
Sisi tumepata semina na naamini tutaenda kufanya kazi kwa weledi, maana semina hii imetupa mwongozo wa kufahamu mipaka na tutakwenda kufanya kulingana na maelekezo hayo.
Na mimi kama mbunge ambaye hiki ni kipindi changu cha pili, ndio maana unaona nipo hapa toka asubuhi, na nafanya hivi kwa sababu natamani kuona nafanya kazi na madiwani wengi ambao tayari wanatambua majukumu yao, mipaka yao, lakini nini wanapaswa wafanye kwenye majukumu yao ya kiutendaji, wanawasiliana na nani, miradi ya maendeleo tunaweza tukaipataje, lakini kanuni kama viongozi wanazijua vipi, wanazizoea vipi, wanazichukulia vipi, lakini mahusiano yao wao kati ya wao na watendaji na wananchi yanakuwaje katika kuhakikisha wanaleta maendeleo ya pamoja. Kwa hiyo ni semina muhimu sana.
Pamoja na mambo mengine, semina hiyo elekezi imelenga kuwajengea uwezo madiwani, watendaji pamoja na viongozi mbalimbali ili kufahamu namna halmashauri pamoja na serikali kuu zinavyofanya kazi kwa ushirikiano bila mgongano wa kimaslahi katika kuwaletea maendeleo wananchi.
Serikali kuu inakuwa inaleta fedha, halmashauri inakuwa inapeleka fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali. Sasa mheshimiwa diwani kama hatajua namna ya kutupa macho kusimamia ile miradi, yeye akawa ni sehemu ya mwananchi, yaani akajigeuza akawa yeye ni mwananchi mwenye uchungu na ile fedha na ule mradi ukamilike. Kama hata kuchukua hiyo nafasi, basi mradi ule unaweza usikae vizuri. Kwa tunategemea tumjengee uwezo mheshimiwa diwani ili yeye akawa ni kinara wa kusimamia fedha za umma, fedha za hisani, fedha za wadau popote zinapotolewa, basi zitekeleze na kukamilisha miradi husika ya mahali fulani.
Hii ni BMG TV, nami ni George Binagi GB Pazo.
BMG PamojaDaima.